Kwa mara nyingine, mtunzi na msimuliaji John Donatus wa simulizi akishirikiana na Ima Graphics wanakuletea simulizi mpya itwayo Golden Love. Usisite kutembelea chaneli yetu ya YouTube kwa simulizi mbalimbali. Karibu katika simulizi hii ili upate kujifunza. Kwa maoni au mapendekezo usisite kunitumia ujumbe mfupi au kunipigia simu kwa namba ya 0757065155. Licha ya kuendelea kukuletea simulizi na changamoto ya ufadhili wa kuendesha kazi hii. Kama utakuwa tayari kuniunga mkono kwa chochote, wasiliana nami kwa namba ya simu ya 0757065155 au 06260789 mwisho 34. Karibu tuianze. Kuna muda unaweza ukafikiri kwa nini wewe hudumu katika mahusiano. Unaweza ukafikiri eti hujampata unayeendana naye. Wakati ukiwa wewe ni mpambanaji, ujue utampata ambaye si mpambanaji. Ukiwa wewe ni mzembe, basi ujiandae kumpata mpambanaji. Ukiwa wewe ni mkono wa birika, ujue utampata ambaye si mkono wa birika. Katika ndoa lazima usawazo kati ya wapendanao uwepo. Hapa utapaswa kujua kuwa moja haiwezi kwenda na moja, wala huwezi kupika samaki chukuchuku kulia samaki wa kukaangwa. Hapa watanielewa kwa wale walioonja joto la ndoa. Mungu fundi jamani. Usiseme eti nimpata mme au mke mwema. Jua kazi ya Mungu haina makosa, kama ambavyo aliletwa Hawa kwa Adamu. Ukiwaona wawili wakiwa wanatembea barabarani, wakiwa wamevalia mavazi yao nadhifu, wakishikana mikono huku wakiongea, utadhani katika familia yao hakuna tatizo, kumbe wao wanajua. Ukiona wazee wanasherehekea jubilei ya miaka fulani ya ndoa, jua kuwa wamepita mengi katika ndoa yao. Ukiona nyani mzee, jua ameruka mishale mingi. Kujenga ni kugumu, lakini kubomoa ni rahisi. Utaona wengine wamejenga za kwao huku wakitamani kubomoa familia zao, familia za wenzao. Hawa nao wanadhambi mbele ya Mungu. Shenzi kabisa. Yaani tunavyomjua mmeo hawezi kukosa hela ya kukupatia ikiwa utamuomba. Labda wewe ni mbumbumbu. Ukiona vipi unamtengeneza, atakupa mpaka kadi ya benki, vyombo ataosha, mpaka ugali atapika, nguo atakufulia, yani mpaka kupiga deki. He. Nisuke style ya dredi, maana style ya notre na yebo nimezichoka kichwani. Utafikiri mimi si mke wa mtumishi, halafu hayo tutaongea baadaye. Hii ni Golden Love, yaani upendo wa dhahabu, iliyotungwa na John Donatus. Tuianze simulizi. Tunaona umeleta posa mezani, binti yetu amehitimu chuo kikuu, tena udaktari. Kama utamtaka kumuoa, utahitajika kutoa pesa milioni 10 kama mahari na kufunga ndoa ya Kikristo, la sivyo hatuwezi kukusikiliza. Tukiwa mezani, mimi na mshenga wangu tulitazamana kwa kauli ile iliyotolewa na msemaji wa familia. Niliinua uso wangu na kutazama dari la ile nyumba ambayo ilikuwa imepakwa rangi nyeupe, huku madirisha yake yakiwa yamefunikwa na pazia zilizofunga black kwenye vigae vya bei kubwa. Pembeni kulikuwa na TV iliyokuwa katikati ya sofa. Mbele kulikuwa na meza ya kioo iliyojitwisha jagi za glasi zenye juisi ya matunda. Mikono yangu niliitoa kwenye sofa ambapo ilikuwa imejipumzisha. Sasa wakati huu ilijielekeza kwenda kukibeba kidevu changu kilichokuwa na mzuzu wa ndevu zilizokuwa hazina mshikamano. Hakika zilisadifu dhiki au hali ya kimaisha niliyokuwa nayo. Tulikaa kimya huku mshenga wangu akinifinya kwa kutumia dole la mguu, huku akiashiria hana cha kusema kwa kauli ile. Msemaji wa familia aliuliza, na wasikiliza kwa niaba ya familia, maana wazazi wa huyu Joina wameenda kazini. Kwa hiyo ningewasikiliza. Alisita na kuchukua bilauri ya juisi, akapiga fundo, akaguna na kumuita mfanyakazi. Happy, naomba mtuletee chamcha ili tuweze kupoza tumbo. Baada ya muda mfupi, mlango ulifunguliwa taratibu. Mbele alikuwa Joina akifuatiwa na Happy wakiwa wamebeba vyakula. Kweli Joina alikuwa mwanamke aliyefunzwa. Alipofika pale mezani, nilimtazama kwa jicho la wiziwizi. Alikuwa ni binti mwenye umbo mahabuba, uso wake wa kuvutia, tabasamu lake lisilo na kikomo lilinihamisha likanipeleka anga nyingine. Nikajikuta nabaki mdomo wazi. Naomba nikunawishe, aliongea kwa sauti laini na nyororo. Alininawisha na hatimaye aliombea chakula na alitupisha, tukaendelea kula. Kweli chakula kilikuwa kitamu, lakini utamu ule kwangu uligeuka kuwa mchungu, maana niliona naenda kupoteza shilingi. Kimoyomoyo kweli nimempenda, amenipenda, ila nimependa pasipopendeka. Hali yangu ya nyumbani ilikata ile tamaa ya kumwoa yule binti wa tajiri mahiri pale Shinyanga. Kama kweli nilimeza mara mbili, nikadai nimeshiba juice. Baada ya chakula, mshenga wangu alivunja ukimya. Kweli tunashukuru kwa mapokezi. Napenda kusema kila mbuzi hula kulingana na kamba yake, na mbuzi akiwa na kamba fupi atakula nyasi chache. Hivyo asanteni sana. Alinyanyuka na mimi nikamfuata nyuma. Baada ya miezi miwili, Joina hakuwa Joina tena. Hivi mmemwona yule binti mrembo wa mtaa wetu alivyokuwa akikata mtaa? Nywele zake zimekuwa kama za chokola. Amekuwa mwehu, nasikia ni kwa sababu ya kukataliwa kuolewa na yule kijana. Ila watu mafundi. Kwa hiyo binti amekuwa mwehu baada ya kukataliwa kuolewa na yule kijana ambaye inasemekana shoga na wewe mpaka umalize kila kitu. Wanawake wakiwa wanakatiza mitaa walisikika wakipeana umbea juu ya mahusiano ya watu. Binadamu haoni kazi kujadili binadamu asiyemjadili. Hivyo wanawake ndivyo walivyo. Kwa sababu ya msukumo wa kimapenzi niliyokuwa nao kwa Joina, niliumia sana kusikia yupo katika hali ile. Kwangu mimi niliumia sana kwa mahabuba wangu. Katika pitapita zangu nilimuona akiwa katika shimo la kuwekea takataka. Fauka ya pendo niliyokuwa nalo kwa isiwe songo mbingo kwangu kwenda kumlaki akiwa kwenye eneo lile la takataka. Joina alikuwa amechakaa, mwili mzima alikuwa amejipaka uchafu wa dampo. Wengi waliopita walimuona namna alivyokuwa amejipaka uchafu ule, walidai amekuwa mweu na ukichaa ulizidi kumpanda. Joina alivyoinua uso alinitazama na kunionyesha tabasamu. Aliendelea kunitazama bila kujali eneo la uchafu alilokuwa nalo. Nilizidi sogea, mara nikajikuta na kanyaga kiporo cha wali kilichotupwa eneo hilo. Wakati natazama kiatu changu, mara ghafla Joina alinirukia kwa nguvu zote. Nikatangulia chini akinifuatia juu, huku akinipiga busu za mfululizo. Akili yangu ilihama kuangukiwa na binti niliyempenda kwa muda mrefu. Sikujali licha ya kuwa na changamoto ile. Wakati tukiwa tumelala katikati ya dampo, magari manne aina ya Kuruga na Hilux zilifika zikifuatiwa na gari kubwa iliyobeba uchafu wa jiji. Ilipiga honi kuomba yale magari madogo kwake yaipishe, lakini madereva hawakujali honi ile.
Mara mlango ulifunguliwa wa gari ya Kuruga. Muda huo nilikuwa narejesha fahamu zangu. Nilishangaa kuona anayeshuka katika Kuruga ile, hakika sikuamini. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya Golden Love, pendo la dhahabu. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya mapenzi upate kufahamu kipi kiliendelea.